Bodi haiko huru.
Sitaki kuamini kama bodi haipo huru. Ya, sitaki kuamini hivyo. Ya, nafikiri ni maneno ambayo yanazungumzwa kwa kuchanganya. Ya, nafikiri ni neno ambalo linatumika bila kujua uhuru wa aina gani.
Why? Interest za TFF kwenye bodi ya ligi ni yepi?
Interest za TFF kwenye bodi ya ligi ni nyingi. Kama unavyojua kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndio regulator wa mpira Tanzania. Amekasimiwa hayo madaraka na serikali. Kwa hiyo unapozungumzia mpira wa miguu Tanzania, yani serikali anamzungumzia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ndio amemkabidhi hiyo kazi ya kuweza kusimamia, ya kuweza kutengeneza sera, ya kuweza kutengeneza hizo policy za maendeleo na vitu vya aina hiyo.
Tuifafanue vizuri bodi.
Yeah.
Bodi inafanyaje kazi? Ni chombo cha TFF ama ni chombo ambacho kimejiattach tu na TFF lakini kinafanya majukumu yake tofauti?
Bodi ya ligi kuu ni taasisi ambayo iko affiliated to TFF.
TFF.
Labda mchezaji alimpiga kiwiko mchezaji mwenzake, lakini bahati mbaya refa hakuliona hilo tukio. Hizo tunasema ni violent conduct, si ndio? Kwa hiyo kamati imepewa mandate, imepewa mamlaka ya kupokea hiyo taarifa, kuisikiliza, kuijadili na kuitolea maamuzi. Na ndio maana unaweza ukasikia kwamba mchezaji fulani amesimamishwa mechi 3 na fine labda 500,000 au milioni 1 yeah, kwa sababu ni matukio ambayo yalitokea, lakini mwamuzi hakuyaona. Lakini bahati nzuri tuko kwenye dunia ya teknolojia, si ndio? Wenzetu wenye haki za matangazo wameliona hilo tukio. Kwa hiyo wanapokuwa wameliona, kamati wakireview na wakiona kweli mchezaji alifanya hilo kosa, tafsiri yake kamati imepewa mamlaka ya kuadhibu.
Okay.
Yeah.
Umezungumza vizuri, sio kwamba bodi ya ligi iko huru.
Yeah. Yeah.
Maanake hapa ofisini kwako una taarifa sahihi za mapato na matumizi kwenye ofisi yenu kama bodi ya ligi, ama nyinyi mna matumizi na mapato yanatoka TFF?
Sahi. Mapato na matumizi ya aina gani? Kwa maana mapato na matumizi ya bodi ama mapato na matumizi ya vilabu ama mapato na matumizi, unakusudia labda liweke vizuri swali lako.
Mapato na matumizi ya bodi kwa ujumla.
Ya bodi. Yeah. Sisi bodi kama nilivyokuambia kwamba tuna management team, kwa maana secretariat team inaongozwa na afisa mtendaji mkuu, lakini ana wasaidizi wake katika idara mbalimbali. Tuna idara ya fedha, tuna idara ya rasilimali watu, tuna idara ya operation kwa maana ya uendeshaji, tuna idara ya media, wanahabari wenzenu, lakini tuna idara ya masoko, lakini tuna idara ya compliance kwa maana ya ndio watu ambao wanadili na eneo hilo la club licensing na vitu vya aina hiyo. Lakini tuna idara ya ofisi ya mtendaji mkuu. Kwa hiyo kama taasisi na kwa misingi ya utawala bora tunakaguliwa, taarifa zetu za fedha zinakaguliwa kila mwaka na mkaguzi ambaye amekuwa qualified na amepitishwa na NBAA na taasisi ile ya chombo cha wakaguzi. Lakini pia tunapeleka hesabu zetu kwa ajili ya kuthibitishwa na kupitishwa kwenye management committee zinaanzia, and then tukitoka kwenye management committee zinapelekwa kwenye mkutano mkuu. Ni hesabu zipi? Kwenye management committee, kabla sijaenda kwenye mkutano mkuu, tunapeleka budget ambao tunapeleka budget ya mwaka tunauendea kwa ajili ya ridhaa ya kuweza kupitishwa.
Ndio.
Lakini pia tunapeleka taarifa ya fedha, taarifa ya hesabu za fedha zilizokaguliwa na mkaguzi wa nje. Yeah. Kama umepata kuhudhuria mikutano yetu, unaweza ukaona inapofika hiyo ajenda, anasimama pale mkaguzi wa nje, kwa lugha ya kigeni tunamuita external auditor, ambaye alipitishwa na mkutano mkuu.
Kwamba ndio mtu ama taasisi itakayokuwa inawakagua bodi ya ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo vitu vitatu katika hilo eneo tunapeleka kuomba ridhaa. Cha kwanza tunapeleka bajeti ya kuomba ridhaa kwamba katika mwaka wa fedha unaokuja tunaleta kwenu bajeti yenye thamani ya kiasi hichi iweze kupita kwa ajili ya matumizi na mapato kwa ajili ya mwaka wa fedha unaokuja. Lakini katika eneo hilo hilo la fedha unapeleka taarifa ya fedha iliyokaguliwa, wajumbe waweze kuipokea, kuijadili na kuithibitisha kama iko sawa sawa. Na hapa ningependa nipazungumze vizuri.
Sawa.
Ndio utawala bora. Ndio utawala bora. Kwa hiyo unaweza ukaona inapofika hii ajenda, anayewasilisha taarifa ya hesabu za fedha zilizokaguliwa anakuwa ni mkaguzi wa nje. Kwa lugha ya kigeni tunamuita external auditor.
Audit.
Ndio sheria na taratibu za fedha na ukaguzi zinavyotaka kwamba sio meneja wa fedha wa taasisi yako asimame pale mbele kwenye mkutano mkuu na kuwasilisha hiyo taarifa ya fedha, taarifa ya hesabu za fedha zilizokaguliwa.
Ninavyotaka. Taka.
Hapana, anatakiwa awasilishe mkaguzi ambaye mkaguzi huyo wa nje alichaguliwa ama aliteuliwa na mkutano wako mkuu
Wa nje. Na kupitishwa.
na kupitishwa kwamba amepewa kazi ya kuwa anakukagua kwa kipindi fulani, na hicho kipindi kikisha, nyinyi secretariat mna wajibu wa kuanzisha huo mchakato na kupeleka kwenye mkutano mkuu ili aweze kupatikana mkaguzi mwingine. Kwa hiyo rai yangu kwa vilabu ambao ndio wenye chombo chao, ni vizuri pia na wao wakajaribu kufulfill hii condition, I mean kutimiza haya matakwa ya kikanuni na matakwa ya kikaguzi, kwamba taarifa zao za fedha ziwe zinakaguliwa na mkaguzi wa nje kwa maana external auditor.
Mwingine, okay. Ndio.
Lakini inapofika siku ya kuwasilisha kwa maana siku ya mkutano mkuu, basi ni vizuri mkaguzi wa nje mwenyewe ambaye ndio alikagua aje pale kuweza kuiwasilisha hiyo taarifa, na akishaiwasilisha wajumbe waijadili, na kisha wakishaijadili waweze kuiazimia kwamba wameipitisha ama wanaikataa. Hiyo ndio transparency na ndio good governance kwa maana ya utawala bora inapaswa kuwa katika hesabu za fedha zilizokaguliwa na taarifa za fedha nyingine.
Governor.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni eneo muhimu sana, ni eneo nyeti sana. Kwa hiyo rai yangu kwa vilabu, rai yangu kwa members wengine ambao ni sehemu ya mpira wa miguu, ni vizuri wakaiangalia hii kanuni, wakaisimamia na wakaiishi kwa vitendo. Hata ukienda kwenye club licensing pia inajaribu kuonyesha, inasisitiza kwamba hilo eneo la fedha lazima liwe linahudumiwa na watu ambao ni qualified, experience enough, lakini ni competent pia, ambao wanaweza wakalitendea haki wakafanya hizo kazi za kila siku katika hilo eneo la fedha.
Inasisitiza hiyo.
Na unapozungumzia sifa ya mtu ambaye yuko qualified and competent enough katika eneo la fedha, unazungumza CPA holder, si ndio?
Ndio.
Ya, unazungumza CPA holder. Kwa hiyo sisi bodi ya ligi, meneja wetu wa fedha ni CPA holder, anaitwa Bwana CPA Ibrahim Mwayela. Kwa hiyo natamani pia kwenye vilabu na vyama vingine ambavyo ni sehemu ya mpira wa miguu katika hilo eneo wakalitendea haki, wakawa na mtu ambaye ni qualified, ambaye ana hiyo hadhi ya CPA ili aweze kulitendea haki hilo eneo.
Waweze Zile pesa ambazo mnapiga faini sana kwa makosa mbalimbali yanayotokea huwa mnazielekeza wapi haswa?
Yeah. Zina support uendeshaji. Yeah, zina support uendeshaji. Ukitazama kwenye vyanzo vya mapato vya bodi ya ligi kuu kuna miscellaneous income. Kwenye miscellaneous income ni mkusanyiko wa yale mapato madogo madogo mengi wa kadha wa kadha. Pato mojawapo ni hizo fines.
Source mojawapo ni hizo fines.
Fine.
Haisomeki vizuri kuonyesha kama ni chanzo cha mapato, lakini sasa ni chanzo.
Lakini ni chanzo.
Unapokuja kwenye sheria za uhasibu, sheria hizi za fedha, chochote unachokipata yani unapaswa kukitambua kama ni chanzo cha ya.
Ni chanzo.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba vyanzo vikuu vya mapato vya bodi ya ligi kuu, chanzo cha kwanza kabisa ni hizo sponsorship income.
Ndio.
Kuna hizi match day revenue kwa maana ya mapato ambayo tunayakusanya kutokana na viingilio, umeona.
Ndio.
Lakini kuna grants mbalimbali, tunaweza tukapata grants kutoka TFF ama kutoka kwa partners wetu, akaamua tu kutuchangia kwa ajili ya kujiimarisha kwenye gharama za uendeshaji. Lakini kuna mapato hayo ambayo nimeyazungumza sasa tunayatem kama miscellaneous income.
Income.
Ya miscellaneous income maana yake hapo kuna mkusanyiko wa mapato yale madogo madogo ikiwemo hizo fine.
Za fine.
Kama nilivyosema awali, haipendezi sana yani fine kuwa chanzo cha mapato, lakini sasa kwa mujibu wa taratibu za kiuhasibu, taratibu za fedha, yani hakuna namna ambavyo unaweza
Na mnaonekana mnazikomalia kweli kweli.
na ndio maana siku zote mimi napozungumza mara nyingi huwaga na watahadharisha sana vilabu, sababu unaweza ukaona kwamba vilabu kwa kiasi kikubwa ndio wanawajibika na kanuni tulizokuwa nazo, na ukiona kwa kiasi kikubwa wao ndio wahusika wa kanuni. Ukiona hata ule utaratibu wa kanuni zinavyotengenezwa, wao ndio wanazipitisha kanuni. Zikienda kule kwenye Excom kwa maana ya kamati ya utendaji, yani zinaenda tu as formalities, wakati hapa tayari wameshazipitisha. Kwa hiyo waga napenda sana kusema kwamba ni vizuri vilabu wakazipitia sana kanuni. Wakazipitia sana kanuni ili kuweza kupunguza makosa ambayo yanaweza yakaepukika. Na ukipunguza makosa maana yake unapunguza faini. Unapopunguza faini, tafsiri yake ni kwamba unajiimarisha kwenye mapato.
Japo hapa kwenye faini mko makini sana, maanake kuna wakati mambo yakiwa yanavurugika lazima mtu akutane na rungu.
Tuko makini kwa sababu tuko makini kwa sababu ya sisi ni waumini wa kanuni. Na kama nilivyosema, ukitazama zoezi la kupata kanuni kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia karibu 90, yani kanuni zinatengenezwa na vilabu vyenyewe. Kanuni wanazipitisha vilabu vyenyewe. Hii asilimia 10 iliyobaki ndio inakwenda kule shirikisho la mpira wa miguu kupitia ile kamati yake ya utendaji, as a formalities tu kwenda kuzipitisha baada kuzipitisha ama kuzibariki baada ya huku vilabu ambao wenye chombo chao kuweza kukaa na kujadili kanuni moja baada nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna makosa ambayo ukifanya utapigwa faini, kuna makosa ambayo ukifanya unafungiwa na unapigwa faini na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo rai yetu sisi kama watendaji, kama uongozi wa bodi ya ligi kuu, siku zote tumekuwa tukiwahamasisha sana vilabu kuweza kuzipitia kanuni, kuzisoma kanuni, kuzielewa. Lakini sio vilabu tu, hata mashabiki, viongozi, na wadau wengine mbalimbali, kwa sababu usijikute umeingia kwenye kosa wakati hilo kosa lilikuwa linaepukika. Kama hapa katikati utakuja kuona yameibuka sana vitendo vya ushirikina kwa wachezaji, mashabiki, kwa wachezaji, mashabiki,
Ehe, ndio. Sasa ile kanuni ikoje ile? Maana nimeona mtu hata kitoa tu nani golini mnampiga faini, mnatambuaje ule ni ushirikina?
Kwa hiyo unaweza ukaona ni jambo ambalo linaleta mjadala mkubwa sana, si ndio? Linaleta mjadala mkubwa sana, lakini kanuni iko wazi, vitendo vyovyote vya kishirikina vinavyoashiria ushirikina, tafsiri kamati pale itakapojiridhisha kwamba hichi kitendo kilichofanyika ni kitendo cha ushirikina, tafsiri yake ni nini? Kanuni iko wazi imesema. Kwa hiyo with reference to kanuni nafanya maamuzi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunasisitiza sana wadau wote wakiwemo wadau wakubwa vilabu wazisome sana kanuni ili kuweza kuepukana na hizo faini mbalimbali ambazo kwetu sisi inaonekana kama ni chanzo cha mapato. Ni kweli chanzo cha mapato, lakini haisomeki vizuri, lakini taratibu za fedha zinaruhusu.
Zinaruhusu. Okay. Mkisha kusanya fedha mnapeleka gawio TFF Asilimia ngapi, ama mnapeleka fedha alafu wao ndo wanawapa gawio bodi?
Hapana, hapana, hapana. Kwa mujibu best practice duniani kote, na hii tumechukua kwa wenzetu walioendelea, kwa maana ukienda kule kwenye Premier League, ukienda Bundesliga, ukienda Serie A, ukienda La Liga, ukienda pale France pale kwa maana ya Ufaransa, Ligue 1 wanaita ya, ukienda pale Ligue 1, best practice, gawio la federation linapatikanaje? Gawio la federation mara nyingi linapatikana kutokana na kitu kinaitwa royalty kwenye hii mikataba ya ligi ya. Kwa ukitazama katika kila mkataba wa ligi kuna kitu kinaitwa royalty. Kwa hapa kwetu ni kama 10% ambayo inaenda kwenye shirikisho la mpira wa miguu.
10%.
Yes, kwenye shirikisho la mpira wa miguu kwa sababu ya kwenda kusapoti gharama kubwa za uendeshaji.
Uendeshaji.
Kwa hiyo kila mkataba, best practice, ukienda duniani kote kama nilivyosema, ukienda La Liga, ukienda Serie A, ukienda, yes, wa kila mkataba.
Hapo ni kila mkataba wa kwenye nini? Okay.
Mathalani kama sisi hapa sasa hivi tuna mkataba wa title sponsor, tuna title sponsor kwa maana ya NBC, si ndio? Kwa hiyo kwenye NBC kuna royalty pale ya 10%. Ukienda kwenye broadcasting rights, si ndio? Kuna royalty pale ya 10%.
Ya shirikisho.
Ukienda kwenye mkataba wa labda wa TBC unaweza ukaona kuna royalty pale.
Lakini hapo sio kidogo, sorry. Hiyo mikataba yote bado shirikisho ndio wamekuwa wakiingia. Tulizungumza pale mwanzo na hizi 10% za uendeshaji tunazijua zipo. Huku kwenye bodi na nyinyi mna makusanyo yenu, sio?
Yes.
Haya makusanyo ya kwenu ninyi hakuna
Makusanyo ya aina gani unayozungumzia?
mbalimbali mnapata labda viwanjani hizo faini na
Kama nilivyosema kwamba vyanzo vikuu vya mapato vya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ni kama ifuatavyo. Chanzo cha kwanza kikubwa cha mapato ambacho kina account for takribani 90% plus ni sponsorship income, fedha hizi za udhamini, si ndio?
Za udhamini.
Ambao tumeingia mikataba mbalimbali na partners wetu. Tuna partners watatu so far. Tuna partners katika broadcasting rights ambao ni wenzetu wa Azam Media. Tuna title sponsor ambaye ni NBC Bank Limited, lakini tuna broadcasting right katika radio ambayo ni TBC.
TBC.
Kwa hiyo sponsorship income inabaki kuwa chanzo kikubwa cha mapato katika usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu.
Wa ligi.
Chanzo cha mapato kinachofuatia ni match day revenue, kwa maana makusanyo haya ya mechi za viingilio hivi vya uwanjani, kwamba mashabiki wanalipa kutazama timu yake, kwenda kusapoti timu yake.
Viingilio.
Hicho kinabaki kuwa chanzo cha pili cha mapato. Chanzo cha tatu cha mapato kama nilivyosema, kuna grants, kwamba labda katika partners wetu mmojawapo tuna tukio fulani tunamuomba tusaidie, na kwa sababu ya mashirikiano na kwa sababu ya interest za mpira anatusupport. Hiyo nayo ni source mojawapo ya mapato. And then tunaweza tukapokea mapato kutoka TFF pia. Ipo wakati TFF pia wanatusupport, wanatuchangia pia kama grants. Lakini ipo wakati pia na wanatoa kwenye vyanzo vyao ya mapato.
Wanaochangia wao wanatoa wapi hiyo kuwachangia? Okay. Okay.
Lakini kipo kipindi pia shirikisho la mpira wa miguu wanatusupport bodi ya ligi kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji. Lakini kama nilivyosema, partners wetu pia mbali na ile mikataba tuliyokuwa nayo, upo wakati pia wanatuchangia some fund kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji.
Amount.
Lakini tukasema sasa kuna hizo vyanzo vidogo vidogo vya mapato. Nikasema kama hizo fine, si ndio? Lakini nikasema kwamba fine ni kinasomeka kama chanzo cha mapato kwa sababu taratibu za fedha zinaruhusu, zinataka hivyo.
Zinaruhusu. Sasa pale amchukui chochote kupeleka kule nani?
Zinataka hivyo. Hapana, hapana, ni very minor.
Ah, okay.
Ni very Ya ni very minor.
Ah, okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hivyo ndio vyanzo vyetu vikuu vya mapato.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona katika chanzo kile cha gate collection ama zile match day revenue, unaweza ukaona kuna mkeka wake, si ndio? Kwamba klabu itapata 60%, sijui kuna VAT pale ya serikali 18%, mwenye uwanja anapata 15%, sijui vilabu vinapata 65%, 65% kama sio 60, bodi tunapata 7%, sijui TFF anapata 3%, sijui FA mkoa anapata 6% kama nitakuwa sijakosea, BMT anapata asilimia 3.
Ndio. Zile asilimia tunazijua, kwa maana yake nyinyi zile asilimia mkishapokea hakuna hela tena maweza kutoa kiasi kidogo kupeleka TFF. Wao wanapata tu hiyo kwenye asilimia 3.
Wana mgao wao na wao pao kwenye BS pale nao, yes, wana 3% yao pia wanapata, mbali na hizo royalty na vitu vya aina hii.
Okay, sawa, sawa.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo hizi ndio source of income ambazo zinakuja kusapoti gharama za uendeshaji kubwa tulizokuwa nazo.
Sawa. Okay. Ni lini bodi ya ligi itakuwa company limited?
Yeah. Safari ni hatua na safari moja huendesha nyingine. Kama nilivyosema, mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya ligi kuu alikuwa ni rais wa shirikisho la mpira, ndugu yetu, kaka yetu Wallace Karia, na unaweza ukaona pale alipotutoa na hapa alipotufikisha, ni mbingu na ardhi. Unaweza ukaona leo hii ligi kuu ya NBC inatoa wawakilishi wawili kwenda kwenye robo fainali ya mashindano ya CAF Champions League, sio jambo dogo, halijawahi kutokea katika nchi yetu, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu kikubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona Rais Karia ile vision aliyokuwa nayo, focus aliyokuwa nayo, unaweza ukaona kwamba siku moja bodi ya ligi itakuja kufika huko ambako
Kwenda.
inataka kufika. Kwa hiyo ni swala la muda tu, mimi ni imani yangu ni swala la muda tu. Inawezekana muda bado haujafika, lakini nina imani kubwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ana adhima hiyo. Hata ukitazama katika vile vipaumbele vyake 11 ambavyo aliingia navyo, unaweza ukaona ni namna gani ambavyo anavyoizungumza bodi ya ligi, ni namna gani ambavyo rais wa shirikisho la mpira wa miguu alivyotoa nafasi ya bodi ya ligi kuweza kujiongoza, kuweza kujiendesha na vitu vya aina hii bila mwingilio, bila intervention ya aina yoyote. Kwa hiyo ukitazama unamuona President Karia ana dhamira ya kweli kabisa ya kuona namna gani ambavyo shirikisho linafanikiwa, lakini bodi inafanikiwa zaidi katika usimamizi na uendeshaji wa ligi kuu Tanzania. Binafsi nichukue nafasi hii kumpongeza sana kusema kweli na kumshukuru pia kwa kuweza kutupa nafasi, kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza kuwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania.
Ya Tanzania.
Na itoshe kusema na enjoy kufanya kazi chini ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania akisaidiwa kazi na katibu mkuu Wilfred Kidao.
Kidao.
Unaweza ukaona ni watu ambao wana focus, wana vision, wanataka kuutoa huu mpira, kuupeleka pale ambapo kila mmoja anatamani kuweza kufika. Ni viongozi, ni aina ya viongozi ambao kiukweli kabisa tunatamani kuishi nao, tunatamani waendelee kuwepo. Kwa hiyo nikija kwenye hoja yako ya msingi, kwenye swali lako la msingi, itoshe kusema kwamba safari moja huanzisha nyingine, na transformation ni hatua pia.
Nyingine.
Kwa hiyo ukitazama dhamira ya Rais Karia na ukichukulia kwamba yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya ligi, kwa unaweza ukaona dhamira yake ni kuona siku moja anaiacha bodi ya ligi ikiwa taasisi kubwa, taasisi ambayo yenye mafanikio kuliko taasisi zote zinazosimamia mpira katika ukanda huu wa Afrika.
Tangu umeingia madarakani, kama sio, umeshawahi kukutana na changamoto ya wanasiasa kutaka kuinfluence, kwa maana kushinikiza maamuzi fulani?
Yeah. Ya, naweza nikakujibu, jibu linaweza lisiwe moja kwa moja, lakini itoshe kusema kwamba mpira wa miguu ndio kila kitu.
Ndio.
Ya, mpira wa miguu ndio kila kitu.
Kila kitu.
Ni mchezo pekee ambao Unawakutanisha wanasiasa, unawakutanisha viongozi wa dini, unawakutanisha watu wa dini tofauti, unawakutanisha vijana, unawakutanisha wazee, unawakutanisha wanawake, unawakutanisha sijui jinsia gani ambayo sijaitaja, Yani kada zote.
Ndio. Kada zote.
Marehemu aliyekuwa rais wa South Africa, Mzee Nelson Mandela, unajua alikuwa gwiji wa busara, gwiji wa hekima. Katika moja ya remarks zake aliwahi kusema kwamba mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo pekee ambao unakutanisha watu wa
Aina.
kila aina. Kwa hiyo nikijibu swali lako la msingi, ukitaja tu wanasiasa, yani utakuwa umewaonea. Yani mpira wa miguu yani una interest ya kila aina ya mtu. Mi pale nyumbani kwangu na nimejaliwa kupata watoto wawili. Nimejaliwa kupata watoto wawili wasichana, Lulu na Alisa.
Hongera sana.
Ya, nashukuru. Ya Lulu na Alisa. Lakini unaweza ukaona kwamba wanafuatilia sana mpira wa miguu. Ya, wanafuatilia sana mpira wa miguu. Na hakuna mechi ya Simba na Yanga ama mechi ya Taifa Star wakakosa kuwa sehemu ya hayo matukio. Kwa hiyo unashangaa kwamba yani how, yani from nowhere, na sio wameanza leo, wameanza wakiwa tangu wadogo. Ya, wakiwa tangu wadogo. Kwa hiyo unashangaa kwamba aise, lakini tumezoea. Ya, tumezoea. Ni mchezo ambao una pressure kubwa, hususan kwa sisi viongozi ambao tunasimamia na kuendesha mpira wa miguu. Una pressure kubwa kusema kweli, una pressure kubwa, una hisia kubwa sana. Ya, una hisia kubwa sana. Lakini toshe hizo pressure kubwa, hisia kubwa hizo zilizokuwepo katika mchezo wa mpira wa miguu, ndio si ajabu ndio zimetufanya tuweze kufika hapa tulipo. Ya, tuweze kufika hapa tulipofika. Zinatufanya tuweze kuwa makini zaidi katika kila jambo tunaloliendea.
By the way, CEO, nadhani swali langu umelijibu kwa design fulani. Lakini nadhani ambaye
Ukisema wanasiasa tu utakuwa unawaonea. Mpira wa miguu ni universal.
Universal.
Ni universal.
Sawa.
Yani kila jinsia, kila rika.
Ndio.
Yani unalipata kwenye mpira, Unalipata kwenye mpira wa miguu.
Unalipata kwenye mpira. Sawa.
Na ndio maana kwenye matukio yetu makubwa ya mpira wa miguu unaweza ukaona kuna wanamuziki pale, unaweza ukaona kuna viongozi wa dini, unaweza ukaona kuna vijana.
Sawa, sio. Muda wetu unakwenda, tumalize na tuzungumzie. Umesema una watoto wawili ambao ni wanapenda Simba ama Yanga watoto wako?
Watoto wangu mimi ni Simba.
Watoto wako ni Simba.
Watoto wangu mimi ni Simba.
Wamefuata kwa baba ama kwa mama?
Sijui wamefuata kwa nani kwa kweli.
Sababu lazima watoto waone pale nyumbani, hawezi kupenda tu.
Sijui wamefuata kwa nani kwa sababu tena mimi nilitamani wafate nyayo zangu. Nilitamani wafate nyayo zangu na nimejaribu sana waweze kufata nyayo zangu, lakini kama nilivyosema kwamba mpira wa miguu una nguvu. Mimi ni Ashanti United. Mimi ni Ashanti United. Nimekuwa kiongozi kwa takriban miaka 20 na actually ukifuatilia safari yangu ya uongozi katika mpira wa miguu unaweza ukaona kwa kiasi kikubwa sana imetengenezwa na timu yangu ya Ashanti United. Nimejitahidi sana kwa watoto wangu hawa, kipindi kile tunacheza mechi, tunaenda mikoani na safiri nao kwenye mechi zao hapa, lakini mwisho wa siku wameniacha peke yangu. Wameniacha peke yangu.
Wameenda Simba.
Wameenda Msimbazi.
Wameenda Msimbazi.
Kwa hiyo mwisho wa siku linabaki kuwa swala la uhuru wa mtu kuweza. Mimi nimebaki na Ashanti yangu maskini.
Nasikia wewe na mwenyekiti wa mtaa wa Karume. Nyie ndio mliua Ashanti.
Nani swaiba wangu Haji Bechina, mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Karume, ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa Ashanti United, si ndio?
Kwa nini
Inazungumzwa hivyo nje.
Naam.
Kweli, kwa sababu gani?
Sijui, labda utuambie.
Ili swali nilikuwa sijawahi kupata, nilikuwa sijawahi kupata hii hoja.
Yeah.
Lakini kwa sababu nimeipata labda niizungumze kidogo.
Sawa.
Ya, labda niizungumze kidogo. Mpira umebadilika sana. Ya, mpira umebadilika sana. Mimi nimekuwa kiongozi wa mpira tangu nikiwa kijana mdogo sana. Ya, tangu nikiwa kijana mdogo sana. Nafikiri kama tungekuwa tunatunza vizuri, rekodi kwa maana ya kumbukumbu, mimi nafikiri ningeweza kuwa ndio mwenyekiti wa kwanza mdogo kwa vilabu vya ligi kuu.
Okay.
Wakati ule tunasema ni ligi daraja la kwanza. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa klabu ya ligi daraja la kwanza ambayo sasa hivi ndo kama ligi kuu. Kabla wakati ule ligi kuu haijaanzishwa, tulikuwa na, yani daraja la mwisho kabisa lilikuwa ni daraja la kwanza. Alafu tuna daraja la pili, and then kuna daraja la tatu, and then kuna daraja na daraja la nne. Mimi kipindi ambacho Vodacom nafikiri ni Voda wanaingia kwenye mpira kwa mara ya kwanza, ndio mwaka ambayo timu yetu ya Ilala hapa mtaa wa Utete inaitwa Pentagon, Msimbazi Rover maarufu kama Pentagon, ndio mwaka ambao tulipanda ligi kuu. Tulipanda timu mbili, tulipanda sisi na JKT Tanzania.
Ndio.
Ya, ambayo ilikuwa ni mwaka nakumbuka 2002 kama sikosei. Ya, nafikiri ilikuwa ni mwaka 2002. Mwaka 2002 mimi nilikuwa na miaka isiyopungua, nafikiri nilikuwa kwenye miaka 30. Yeah. Kama nitakuwa sijakosea 29 hivi. Nafikiri miaka 29 kama nitakuwa sijakosea. Nilikuwa mwenyekiti wa klabu ya ligi daraja la kwanza. Yeah. Ambayo bahati nzuri ama bahati mbaya tulicheza msimu mmoja, msimu uliofuata tukawa tumeshuka daraja. Na ikumbukwe Msimbazi Rover ilikuwa ni zao la Ashanti. Baada ya kutokea mtafaruku, timu zikagawanyika.
Ndio.
Ikaanzishwa Msimbazi Rover kwa maana ya Pentagon, and then ikabaki Ashanti. Kwa hiyo kwenye hii mitaa miwili kwa maana ya mtaa wa Morogoro na mtaa wa Utete, yani mitaa inafuatana, mtaa wa Morogoro kabaki Ashanti, mtaa wa Utete ikazaliwa hiyo Pentagon maarufu kama Msimbazi Rover. Kwa hiyo sisi tukaenda Msimbazi Rover kama wachezaji wakati huo. Kwa hiyo tukapambana. Mimi nilipofika mwaka 2000 na nilipofika mwaka 99. 99 ndio mwaka ambao nilimaliza chuo kikuu. Tukawa Msimbazi Rover tumepata bahati ya kwenda kushiriki fainali za ligi daraja la kwanza Mererani. Kama utakumbuka vizuri, hicho kituo walipanda Palson ya Arusha. Walipanda Palson ya Arusha tokea bwana mmoja anaitwa Askofu marehemu sasa hivi. Alipata hela nyingi sana kwenye madini kule ya Tanzanite, akaanzisha timu inaitwa Palson, akasajili wachezaji wengi wakubwa wakubwa. Baadaye ilivyofika hatua ile ya kituo cha fainali za ligi daraja la kwanza cha kuweza kupanda timu kwenda kwenye ligi kuu, sisi Msimbazi Rover tukawa sehemu ya hicho kituo, nao Palson. Nakumbuka tulikuwa na Cosmo, tulikuwa na RTC Shinyanga, nakumbuka tulikuwa na timu nyingine sijui kutoka mkoa gani. Bahati nzuri Palson ikawa amepata nafasi hiyo, akawa amepanda moja kwa moja.
Nafasi.
Tukiwa tunarudi 2009 ya njiani ndo siku alofariki marehemu Mwalimu Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania.
Ndiyo.
Nakumbuka ilikuwa Oktoba 14 kitu cha aina hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio siku ambayo nilimwambia mwalimu wetu Mbaraka kwamba mimi kuanzia leo nafikiri ya inatosha.
Ndiyo. Inatosha.
Kwa hiyo wacha nione namna gani ambavyo naweza nikapata fursa Nyingine kwa maana ya kazi, kwa sababu nilikuwa kijana mdogo, nimemaliza chuo kikuu, Bachelor of Commerce majoring finance. Kwa hiyo nikasema mimi mpira unatosha, sasa naingia mtaani kuweza kutafuta kazi, na nitakapopata kazi nafikiri nitakuwa na nafasi nzuri ya kuisaidia hii timu. Na bahati nzuri sisi wakati wetu mkimaliza kazi ziko nje nje ya, kwa hiyo sikukata miezi 3 nikawa nimepata kazi. Kwa nilipopata kazi sasa wakaniita wale viongozi, wakasema bwana, wewe kijana wetu umesoma, kwa tunaamini una maarifa zaidi yetu, kwa tunakukabidhi wenyekiti wa hii timu. Vyovyote vile utakavyokuwa unataka hii timu iende, sisi tutakuwa nyuma yako, tutakusapoti, lakini sisi tunachotaka timu yetu iweze kupanda daraja. Kwa nikiwa kijana mdogo kabisa nilichukua timu tukiwa katika hiyo hatua ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo nikapokea, tukaenda kwenye mkutano mkuu, wakanikabidhi timu rasmi, kwa tukaanza kushirikiana. Kwa tulivyorudi tena kucheza ligi daraja la kwanza, tukawa tumefanikiwa kuweza kupandisha timu. Ndio msimu kama nilivyosema tuka tumepanda na JKT ya Tanzania wakati huo ikiongozwa na Meja Lema akiwa kama mwenyekiti wa timu. Kwa hiyo tosha kusema kwamba kama kumbukumbu zinawekwa sawa katika nchi hii, yani ndio nilikuwa mwenyekiti mdogo, kijana mdogo wa vilabu vya ligi kuu kuliko wenye viti wote. Kwa hiyo kwenye uzoefu wa mpira wa miguu yani nilianzia hapo. Baada ya kutoka kule Arusha na kusema kwamba sitaki tena kucheza mpira, nikapewa hilo jukumu la uongozi kama mwenyekiti wa timu, na tukapambana tukaipandisha timu. Kwa hiyo safari yangu ya uongozi ilianzia hapo. Baadaye tulivyoshuka sasa, tukaona tofauti zimedumu kwa takriban miaka 10. Tangu 2004 nafikiri Ashanti ilivunjika tangu.